Shalom, shalom, shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu Bwana wetu aliye Mwokozi wa maisha yetu. Ubarikiwe wewe mwana wa Mungu popote pale ulipo, unayeshiriki pamoja nasi taabu hii, furaha hii, kicheko, adha, udhia wa aina yoyote. Ubarikiwe sana. Pia wewe unaye sapoti huduma hii ya Uamsho wa Kanisa TV, huduma hii ya Kanisa Takatifu la Mungu, ya Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania, popote pale ulipo, kwa sadaka zako, lakini pia kwa maombi yako. Hili Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania, makao yake makuu yako Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Lakini kwa neema ya Mungu, Bwana amezidi kutuongeza na kutuongeza. Tunayo makanisa mengine ambayo yako nje ya mkoa wa Ruvuma. Ruvuma tunalo kanisa liko Songea mjini, tunalo kanisa liko Nyasa, tunalo kanisa ambalo liko Mbinga mjini, lakini kwa neema ya Mungu tuna kanisa liko Dar es Salaam, Gongo la Mboto, kuna kanisa liko Kagera. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu, Mungu amezidi kutuongeza zaidi na zaidi. Na kwa sababu ni huduma ya uamsho wa kanisa, Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania, lengo lake ni kuamsha vitu vilivyolala. Lengo lake ni kuamsha watu waamke, watoke usingizini, wamtazame Kristo. Maandiko matakatifu yanatuambia, niangalieni mimi enyi ncha zote za dunia mpate kuokolewa. Kwa hiyo lengo letu ni kuamsha kanisa liamke, liamke kutoka usingizini. Wanawali 10 wote walilala usingizi, wote walilala usingizi. Biblia inasema ya kwamba kuna wengine walikwenda na taa zao kubeba mafuta, ila wengine walibeba mafuta na taa zao. Utofauti ni kwamba walipotengeneza zile taa, wale hawakuwa na mafuta ya kuweka, wale walikuwa na mafuta ya kuweka, lakini Biblia inasema wote walilala usingizi. Maandiko yanatuambiaje? Wakati wa kuamka kutoka usingizini umewadia. Sema amen. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu, ni kweli tunafungua makanisa mengi. Hatutaki kukaa sehemu moja, kwa sababu hizi ni nyakati ambazo tunatakiwa kuwafikia watu wengi zaidi, watu wengi zaidi na zaidi kadri iwezekanavyo. Kwa hiyo tunakwenda kwa kasi sana, kwa kasi sana sana sana. Na hivi tumepata neema tena ya kuwa na tawi Kigoma. Kigoma tunakuja. Kigoma, Kigoma, Kigoma. Kwa hiyo mwana wa Mungu nikualike tena kushiriki baraka hizi. Tuko tunatafuta eneo Kigoma kwa sababu tumepata kibali kule kufungua huduma ya Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa ukishiriki baraka hizi, una chochote kitu, unaweza ukafadhili upatikanaji wa uwanja, vyombo vya injili. Shiriki, shiriki kadri Bwana atakavyokugusa. Unaweza ukasapoti ununuzi wa vyombo, unaweza ukasapoti ununuzi wa uwanja, unaweza ukasapoti ununuzi wa bati, unaweza ukasapoti ununuzi wa chochote kile ambacho unawiwa, umeguswa na Bwana kusapoti, sapoti. Kwa sababu tunakusudia Kigoma tuweke tawi la Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania. Kumbuka nimekutajia baadhi ya mikoa na tunaendelea na tunaendelea. Kadri tunavyopata wachungaji walioitwa katika huduma hii ambao wako tayari kumtumikia Bwana, tutaendelea kwenda mikoa na mikoa, tutaendelea kwenda mikoa na mikoa. Kwa hiyo kadri Bwana anavyotupa watendakazi wa kufanya kazi katika huduma hii ya Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania, ndivyo tutakavyoendelea kwenda mikoani na mikoani na mikoani, na hatimaye tutatoka kama jeshi la mtu mmoja kuimiliki Tanzania yote. Tutakwenda kama jeshi la mtu mmoja nje ya nchi kwa neema ya Mungu. Tunakuja. Karibu sana ushiriki katika upatikanaji wa uwanja Kigoma. Shiriki katika upatikanaji wa vyombo vya injili Kigoma, ili watu wa Mungu walioko huko Kigoma waone ukuu wa Bwana na neema yake. Hivyo tunakukaribisha wewe ambaye uko tayari kufanya kazi hii kwa moyo wako, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sema amen. Mwana wa Mungu, nisikilize kidogo. Biblia inatuambia haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, hamtaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Haki ya Mafarisayo ni nini? Haki ya mwana wa Mungu inatakiwa kuzidi haki ya wanadini, haki ya wanamadhehebu, haki ya wanamadhehebu. Sikiliza, wakati Yesu anakuja alikuta wanadini wakiwa wanashika dini zao. Narudia, Yesu wakati anakuja alikuta wanadini wanashika dini zao, wanashika sheria za dini zao, wanashika sheria na desturi walizojiwekea wao wenyewe. Sikiliza, wanadamu, wakati Yesu anakuja alikuta wanadamu wametoka kwenye mfumo, wamejiwekea mfumo wa kumtafuta Mungu. Yaani wamejiwekea mfumo wa kumtafuta Mungu. Mungu alikuwa ameweka, sikiliza, wale wanaosoma maandiko wanajua mahali ambapo Mungu alikuwa ameweka jina lake, tunafahamu kwamba alikuwa ameliweka katika hekalu lake. Hekalu lilokuwa limejengwa na Mfalme Sulemani. Wakati ile hekalu limebomoka, limeharibikwa, wanadamu sasa wakajitengenezea masinagogi. Wakajitengenezea masinagogi ili waanze kumtafuta Mungu. Sema amen. Yaani walitengeneza mifumo, walitengeneza desturi, walitengeneza sheria, taratibu za kumfikia Mungu. Haleluya. Sema amen. Na ndio maana utaangalia wakati Mungu anampa Ibrahimu sheria, anampa, sio Ibrahimu, samani, anampa Musa, nataka kumaanisha Musa. Samani sana. Zile sheria ambazo aliwapa wana wa Israeli, maandiko yanasema hata walioenenda nazo hawakuweza, kwa sababu Mungu aliona kwamba mwanadamu yeyote hataweza kukamilishwa kwa sheria, kwa sababu hizi sheria ambazo leo hii wana wa Mungu wamejikita kwayo ili wahesabiwe haki kupitia hizo sheria, hawataweza kumfikia Mungu, kwa sababu Kristo alipokuja akawa ndo mwisho wa sheria. Ninarudia tena, Kristo alipokuja akawa yeye ndo mwisho wa sheria, kwamba sasa sheria basi, mtu yoyote anayetaka ahesabiwe haki anatakiwa aniamini mimi. Kwa hiyo Yesu alipokuja akawa yeye ndiyo mwanzo wa imani yetu. Kwa hiyo sikiliza, najua ndio maana watu tunashangaa wanaoenenda katika sheria. Sikiliza, wakati sisi leo hii sisi, hebu si niongeaje? Niongee hivi. Baba yetu Ibrahim wakati ule aliingizwa katika maagano yote mawili, la walio na tohara na wasio na tohara, ili awe baba wa wote, wa wenye sheria na wasio na sheria. Kumbuka Ibrahim alihesabiwa haki kwa imani. Unanielewa? Alihesabiwa haki kwa imani. Wakati Ibrahim anaenenda katika Bwana, sheria au torati ilikuwa haijaletwa. Sheria au torati ililetwa wana wa Israeli walipotoka utumwani Misri. Sasa sisi tunaitwa wazao wa Ibrahim kwa imani. Sisi ni wana wa Ibrahim kwa imani. Na kila aliye mwenye imani huyo huitwa mwana wa Ibrahim. Na kila aliye mwenye imani huyo huitwa mlisi kama Isaka. Si naeleweka? Sasa nielewe kidogo, nisiende huko mbali siye kupoteza. Biblia inasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, hamtaweza kuingia katika ufalme wapi? Wa mbinguni. Sikiliza, haki ya Mafarisayo na waandishi ilikuwaje? Mafarisayo na waandishi walikuwa wanajihesabia haki yao kupitia matendo yao ya sheria, matendo yao ya mwili, namna wanavyotenda, wanajihesabia haki. Sikiliza, Mafarisayo na waandishi, leo sijamtukana mtu, leo sijaiba, hivi nina deni kwa mtu? Sina deni. Hivi kuna mtu ananilaumu? Hakuna mtu ananilaumu. Hivyo nina haki. Sikiliza, hauna haki kwa sababu hiyo. Hauhesabiwi haki eti kwa sababu unajikagua kwa namna kama hiyo. Tunahesabiwa haki kwa imani itokayo katika Kristo Yesu. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sikiliza, Mafarisayo wanasemaje? Marko sura ya 10. Sikiliza hao Mafarisayo. Haleluya. Marko sura ya 10. Nisikilize Mafarisayo wanachokisema. Leo mimi ni mkamilifu, leo sijafanya hili, leo sijafanya hivi, kwa hiyo nimezishika amri za Mungu. Sikiza, nimezishika amri za Mungu, nimeshika Sabato, hivyo nina haki. Wewe tulia, usikilize.
Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 30 na mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Sikiliza, Mafarisayo wamezishika amri toka utotoni. Sasa wana wa Mungu hatutakiwi tuishie hapo. Sikiliza, hawa Mafarisayo, sikiliza, watu wasiomwamini Mungu ambao wako duniani huko, wengine wanazishika amri tena kuliko hata wanaoitwa Wakristo. Sikiliza, hawazini, hawaibi, hawatukani, yaani hivyo vyote hawavifanyi na wako nje ya Kristo, hawajamwamini Kristo. Sasa je, sisi tuishie kuhubiriana usiue, usizini, usiibe? Tuishie hapo? Tuishie hapo? Hilo sio jambo la kuishia hapo kama wana wa Mungu. Hapo haki yetu haitakiwi kuishia hapo. Sikiliza, akamwambiaje? Yesu akamkazia macho akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Sikiza, Yesu mkazo wake ilikuwa ni nini? Ni kukubali kumwangalia yeye tu, kumpenda kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako. Sasa huyu jamaa alikuwa amependa mali. Ni kweli ana mali, lakini sikiliza, ana mali, ana hazini, haibi, anini, lakini moyo wake uko mbali na Bwana. Sasa haki yetu inatakiwa kuzidi haki ya Mafarisayo. Mafarisayo wa leo, Wakristo wa leo wanajihesabia haki kulingana na namna wanavyoishi, ila mioyo yao iko mbali na Bwana. Mioyo yao imemwacha Mungu, ila wanajihesabia sizini kama wengine, silewi pombe kama wengine, situkani kama wengine. Kwa hiyo mimi ni mtakatifu, nimehudhuria ibada ya Jumatano, nimehudhuria ibada ya Ijumaa, nimehudhuria Jumapili, kwa hiyo mimi ni mtakatifu. Sikiliza, wanadini ni mifumo ndio inayoharibu. Kwa hiyo wanatengenezwa na mifumo. Kwa hiyo wakifika Jumapili tuna Sunday school, tukitoka Sunday school tuna nini. Kwa hiyo wana mipangilio mingi ya ibada, tunatoka saa 7. Kwa hiyo wana mipangilio mingi ya ibada, ila mioyo yao iko mbali na Bwana. Hawamwabudu Bwana katika roho na kweli. Wamerudi kwenye sheria, wamerudi kwenye kanuni zina, wanaongozwa na kanuni na sheria za dini, zidini walizozikuta au wamejiwekea wenyewe. Sema amen. Na ndio maana sikiliza, huyu akamwambia Yesu, nimezishika hizo amri toka utoto wangu. Ni kweli umezishika amri, hauibi, hauzini, hautukani. Hapo sio kitu cha kushikamana nacho, kwa sababu hata watu ambao hawako ndani ya Kristo hawazini, hawaibi. Lakini je, moyo wako? Sikiliza, jambo ambalo Mungu amekuwa akiwa na ugumu kwa mwanadamu, kila kitu ambacho amekuwa na ugomvi na mwanadamu ni kutafuta moyo wa mwanadamu. Mungu amekuwa akipambana na mwanadamu akiutafuta moyo. Biblia inasemaje? Akasema yule akasema, hizo zote nimezishika toka utoto wangu. Toka utoto wangu. Toka utoto wangu. Mungu akamwambia, kwanza akampenda, akamwambia, nimezishika toka utoto wako. Akampenda. Afa akamwambia, sikiliza, kauze hivyo vyote, umpe, uwape maskini, kisha njoo nifuate. Sikiliza, ndio maana Biblia inasema hivi, mtu aliyeacha vyote, mke, waume, watoto, sina nini, atapata mara 100 katika ufalme wa mbinguni. Sasa naposema mtu asiyeacha mke ume, sio ukimbie ukamwache mme wako, sio ukimbie ukaache mke wako, sio ukimbie ukaache watoto wako, sio ukimbie ukaache kazi yako. Tunamaanisha katika roho. Hawa watu wasichukue nafasi ya Mungu. Hivyo vitu visichukue nafasi ya Mungu. Kuna watu watoto wao wamechukua nafasi za Mungu. Ukitaka kujua yeye alivyogusa mtoto wake, kuna watu kazi zao zimeshika nafasi ya Mungu. Ukitaka kujua yeye alivyogusa kazi yake, kuna watu waume wameshika nafasi ya Mungu. Ukitaka kuwajua wao, gusa wake zao. Kuna watu waume wagusa waume zao. Kuna watu gusa hivyo vitu vyake. Ndio maana Petro akasema sisi tumeacha vyote. Akasema tutapata nini? Yesu akamwambia kile watakachokipata. Sikiliza, hakuna mtu aliyeacha mke, mme, watoto aliyepoteza. Watu wote waliokubali kuacha hivyo vyote hawakupoteza.
Mimi ni shahidi, wakati nataka kuokoka mke wangu alisema tuachane, nikaambia ondoka, niko tayari kubaki mwenyewe, lakini hakuondoka kwa sababu nilikubali kumwacha kwa ajili ya Kristo. Nilikubali kumwacha kwa ajili ya Kristo. Sikiliza, wale ambao waliwabembeleza wake zao waliwakosa, kwamba sasa mimi nataka usiondoke Bwana, bora niache wokovu. Aliacha wokovu na mke alimkosa. Lakini wale ambao tulisubutu kuacha kwa ajili ya Kristo ndo tunawapata, ndo tuko nao kwa sababu tulithubutu. Kila mtu anayekubali kuacha vitu kwa ajili ya Kristo ndipo unavipata vile vitu. Si unanielewa? Unapokubali kuviacha vitu kwa ajili ya Kristo ndipo unavipata vile vitu. Lakini unapovitaka vile vitu na kumwacha Kristo utavikosa vile vitu. Sema amen. Sema amen. Yule Farisayo akasema nimeshika hivi tangu utoto wangu. Usizini, usiibe, usiseme uongo. Nimeshika tangu utoto wangu. Sema amen. Sasa haitakiwi sisi tuende kanisani kufundisha usiibe, wakati Mafarisayo waandishi wanavishika toka utoto wao. Tunatofautiana vipi na Mafarisayo au na wanadamu wasiomjua Mungu? Ndio maana Biblia inasema Yesu akampenda Farisayo. Akampenda kwa sababu ni mwana wa dini, lakini anavishika hivyo vitu. Lakini Yesu akasema wewe, tatizo lako wewe unapenda mali, unapenda maisha yako, unajipenda mwenyewe, moyo wako uko mbali nami, unajipenda mwenyewe, hautaki mimi nikae ndani ya moyo wako. Ndio maana viangalia vimali vitabaki. Sikiliza, hivi wanadamu, una mabilioni ya fedha, hayo yatabaki ya nani hayo wanadamu? Wewe ambao unajishughulisha kujenga majumba mengi ya kifahari, hautaki hata kumjengea Mungu nyumba, Mungu kanisa, hivyo vitabaki vya nani wewe? Utawachia watoto wako magomvi na vifo, watapigana tu na kuuana. Tunapotangaza kumjengea Mungu kanisa, pambana mjengee Mungu kanisa. Tunapotangaza tunahitaji mikoa mingi tumjengee Mungu nyumba za uamsho ambazo watu watamjua Mungu wa kweli. Hebu jitoe kwa ajili ya Mungu wa kweli. Una fedha unaziacha za nini kwenye makaunti? Unaziacha za nini? Toa fedha ili Bwana ajitwalie utukufu kupitia wewe. Sikia, tajiri akatoka amekunja uso. Amekunja uso kwa nini? Kwa sababu ameambiwa kauze vitu vyako vyote uwape maskini, kisha njoo nifuate. Tajiri akakunja uso, akachukia. Yesu akasema angalia ilivyo shida kwa wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ilivyo shida. Ilifika wakati mpaka Petro akasema, Bwana, akasema ni nani atakayeingia katika ufalme wa mbinguni? Maana alisema angalia jinsi itakavyokuwa vigumu kwa matajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni rahisi ngamia penye kwenye tundu la sindano. Ni rahisi likamba likubwa uliingize kwenye katundu kadogo ka sindano. Ni ngumu. Petro alipouliza, Yesu akamwambia kwa wanadamu haiwezekani, kwa Mungu inawezekana. Wale ambao mioyo yao iko na Bwana wako tayari kuachia vitu vyao, wako tayari kumjengea Mungu nyumba, wako tayari kutoa fedha za kununua viwanja vya kanisa milioni 3, milioni 6. Wako tayari kusema mtumishi wa Bwana, tunahitaji nunua uwanja hapo Kigoma wa milioni 6, mjengee Mungu nyumba, watu wa muabudu hapo. Nina fedha, Bwana amenibariki. Wako tayari kwa sababu mioyo yao iko karibu na Bwana. Wale ambao mioyo yao iko mbali na Bwana wanafikiria tu kuwekeza, wanafikiria tu kuwa na magari mengi sana na msururu wa magari. Hautazikwa na gari, hautazikwa na nguo, hautazikwa na majumba, hautazikwa na hivyo vitu hivyo navyo. Hebu jiwekeze, weka hazina yako kwa Bwana, weka hazina yako kwa Bwana, na Bwana naye atajitwalia utukufu kupitia wewe. Sema amen. Kwa hiyo yule tajiri alikuwa anapenda nafsi yake, anapenda maisha yake, anajipenda yeye, anajiangalia yeye. Sema amen. Anajiangalia. Acha usijiangalie, hebu muangalie Kristo, muangalie Kristo zaidi. Kwa hiyo haki yetu lazima izidi haki ya Mafarisayo na waandishi. Haki ya Mafarisayo na waandishi lazima izidi. Lazima izidi. Sisi tuwe zaidi ya Mafarisayo na waandishi. Sisi hatuishii tu usizini usiibe. Sisi tunazidi zaidi ya hapo. Lazima tuende zaidi ya hapo. Mioyo yetu iambatane na Bwana. Tumwangalie Bwana peke yake. Sema amen. Nitakurudia wakati mwingine. Nakukaribisha tena kuendelea kuchangia Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania, ambalo nimekuambia kwa sasa tunaelekea Kigoma. Bwana akubariki wewe utakayeshiriki upatikanaji wa uwanja huko, utakayeshiriki upatikanaji wa vyombo vya injili huko, utakayeshiriki upatikanaji wa bati na chochote kile ambacho Bwana atagusa moyo wako. Karibu sana, eneza injili ya Uamsho Tanzania na ulimwenguni kote, na Mungu akubariki sana. Sema amen.